Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Muhammad, amma ba'd. Amma baada, watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo twendeni tukafundishane miujiza mbalimbali iliyokuwepo katika mti wa naniu, mti wa kifumbasi kikuu. Sawa, kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya kifumbasi kile kidogo na kifumbasi kikubwa, lakini wallahu a'lam kwamba hivi vifumbasi vimegawanyika katika makundi mawili kulingana na aina mbalimbali ya matumizi ya kwenye tiba. So sawa, mimi leo nataka nije nikufundishe miujiza iliyokuwepo katika kifumbasi kikubwa. Kifumbasi kikubwa kwanza, wengi wanatumia kama dawa ya first aid. Mtu mwenye matatizo mazito, kwa mfano wewe una mtoto wako kapatwa na nini, nasema upepo, so sawa, na homa kali, ana masuala mengine hayaeleweki eleweki, au wewe mtaalamu, basi wewe katafute majani ya kifumbasi kikuu, katafute majani ya mwangajini na poza poza lingine ambalo wewe unalijua ili linanukanuka huko, lichanganye, fikicha vizuri, muogeshe. Kama mtoto ale atama amepatwa na kidegedege fulani, ana mapepo, yani kapigwa ka upepo fulani, kanapanda joto mbaya, so sawa eh? Basi kwa zake Mwenyezi Mungu, hiyo ni huduma ya kwanza, haraka kabisa atashuka. Kwa watoto, watu wengi wanasikia da, mwanangu usiku alikuwa hajalala, nimehangaika nitafuta kifumbasi kikuu hapa huku na kule, sikukipata. Basi wewe nakufundisha na nakufungulia hiyo, ndugu yangu, tafuta hichi kifumbasi kikuu. Sawa sawa. Lakini tiba ya pili kwa mtu ambaye amejigonga, sawa sawa, kwa mfano na mkono wako hapo umejitukia mtihani, umegongwa ule mkono mpaka umeenda kwa nani, labda umevimba, hata kama umeuvunja, umeteteleka, umefanywa mtihani wowote, basi nenda katafute kifumbasi kikuu haraka, fikicha, kisagesage vizuri, kikamue, bandika bandika hivi, wallahi dakika 5 maumivu yote yanapotea. 5 minutes maumivu yote yanapotea. Mice to reduce and pain, matatizo yote yanapotea, yani dakika 5 tu. Hata kama mkono ulivunjika, utaenda hospitali, mtu atakushangaa na kushika hivi, huyu mtu vipi, mbona haumii? Yani ile sijui na ganzi na sijui na nini, kwa zake Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Ni mti kifumbasi kikuu. So sawa, hiyo moja. Lakini kwa wale ambao wenye mashaitani, mapepo masumbufu sana, nenda kanunue dawa hizi ambazo naweza kuelekeza, ziko 5 kwenye duka la madawa. Kwanza kanunue alititi, kanunue karafuu maiti, so sawa, kanunue manemane, kanunue mruturutu, kanunue barakalihadi pamoja na kanunue na shubiri. Ziweke kama nyungu, tafuta mafumbasi yale makuu mengi, sawa, tengeneza nyungu kubwa, tia alititi nyingi, karafuu maiti zichanganye changanye ziwe nyingi, zile harufu ndio inahitajika. Ukimpikia mtu nyungu sasa hivi mwenye mashaitani, mlimwekea hapa chini, basi kwa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kushangaa, mashaitani atapanda makelele, na ukizidisha hii dua yako mara mbili mara tatu atasema unamuua. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ndio huyo, mapepo hayarudi. Hiyo ndio miujiza ya kifumbasi kikuu. Napendaga sana kuzungumza kidogo kidogo na utaratibu, na wewe uweze kunifahamu na uweze kuandika ambayo haya nayakusudia. Wallahu alamu, Mungu ndo mjuzi zaidi, lakini hizi ni siri ambazo tulizofunguliwa na wazee wetu mbalimbali, wao na wewe uweze kufahamu. Lakini jambo lingine ambalo watu wengi wanahangaika duniani kwenye masuala ya kizazi, wadada wengi wanahangaika chango, wadada wengi wanahangaika briji inapopatikana, yani when you get in period, anapitia maradhi mazito sana ya tumbo, wengine wanalalamika ovyo, wengine wanadhalilika kabisa, mpaka unajua kabisa, mpaka mtu mzazi anajua kabisa leo Asma anaingia kwenye mtihani huu, au leo Umi leo anaingia huku, au leo sijui Latifa anaingia huku. Sawa, hivyo unaweza ukajua kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sasa ukihitaji mdada wewe upate period zako bila fujo, bila kelele, upate period umwi tumbo umwi nini, unaweza ukajishangaa siku kumbe zimeanza kutoka, shangaa tu kama joto joto hizo zimeshuka. Kwa nini ufanye? Nenda tafuta shilingi 100 au sarafu yoyote, kama uko nchi yoyote ile, tafuta sarafu ama udi, nenda mpaka kwenye kifumbasi kikubwa. Ukifika kwenye kifumbasi kikubwa pale, kiwashe kile kiudi chako, weka Shika sawa. Mfano kama mimi ningekuwa kifumbasi changu ndio hiki, ningeshika vipap. Wewe kifumbasi, nimekuja nimekugea sadaka, inataka dawa. Kisha ukimaliza hapo, chimba ile mizizi tu kwa kung'oa. Chup, vuta, tap, vuta, kap, vuta, katakata vizuri, nenda nao mpaka nyumbani. Ukichemsha kipindi unaingia period, kama unaweza kana leo unaanza kuona tumbo linakuuma, unabana mpaka linakuumiza, unalia, chemsha. Ukinywa siku ya kwa ukinywa tu baada ya dakika 15 tu utakuta ishapoa. Mara nyingi huwa inapoza haraka sana. Sawa, ukishakunywa pale utakunywa tena jioni. Kama periodi zako siku 7 basi utakunywa hivyo mpaka siku 7 zote. Kama periodi zako ni siku 3 utakunywa hivyo. Kama ni zaidi ama kinyume na hapo basi hivyo, lakini lazima utumie siku 7. Dawa hii ukinywa mara kwa hiyo wiki moja au kipindi chako kimoja, hautopata period yenye kuuma tumbo mpaka ufe. Hautopata. Mimi ndo nakwambia, huyo ya uchawi, iwe ya kawaida, iwe ya nini, utaishi kwa usalama bila shida yoyote. Lakini faida ya hii dawa, kizazi chako kinakwenda kusafishwa. Kama wewe ambao umetumia madawa ya uzazi wa mpango, ulitotoa mamimba huko, utumbo umekaa umebadilika, si umefanywa nini, tumia hii dawa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ukienda kufanya tendo la ndoa lazima ushike ujauzito. Kwa hiyo kama wewe mwanamke hujafikiria kuzaa, hujazaa, ama unaona kabisa hutaki kuzaa, basi ukitumia hii lazima upate mimba. Ama la, hii watu wengi tunatumiaga sana kwa wale ambao tunaita ni wameshindikana kupata ujauzito. Ina maana akiitumia hii kwa mara moja, basi kwa zake Mwenyezi Mungu ataenda kupata ujauzito. Kwa hiyo unaweza kumpa mtu mwenye kuhitaji ujauzito, unaweza kumpa mtu mwenye ana utumbo lake chafu, kwa sababu atabiji vitu vizito vinatoka, vitu vinyama, manini, mafujo, mauchafu, yani kila kitu atatoa, na kizazi chake kitakwenda kuwa vizuri, salama salmini kwa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe mwenye matatizo ya chango yataondoka, lakini kwa wewe mwenye matatizo labda kwenye kuna kemikali imeingia kwenye mfuko wako wa uzazi itasafika. Hata wewe uliyerogwa utafunguka, lakini faida yake utapata ujauzito. Kwa hiyo unahitaji ujauzito, basi tafuta mizizi ya kifumbasi kikuu kwa namna ambavyo nilivyozungumza hapa. Nadu Online TV ni TV ambayo anasema together on the right care, pamoja katika tiba sahihi. Kwa hiyo una swali, una maoni, una ushauri, insha Allah taala tutakwenda kufundishana na miujiza miti mingine na masuala mengine. Kuna watu waga na comment, mwalimu, sisi wengine hatujui Qur'an na tutapata tiba vipi? Hakuna watu ambao tunawaacha. Si leo tutafundishana Qur'ani kidogo, kesho tutafundishana mitishamba, siku nyingine tarasimu, siku nyingine mambo mengine mengine hivyo. Kwa hiyo cha msingi kusubscribe na kuangalia masomo mbalimbali, utaona faida ambazo unazipata. Niwaambieni kwa wale ambao labda wanaweza kana kwa upande wao wana shida hizi dawa sana za uzazi, wanaweza wakaniwasiliana mimi mwenyewe nikawaelekeza jinsi gani ya kuweza kuzipata kwa wale ambao wanaweza kuzihitaji. Sawa sawa, lakini wewe mwenyewe nilivyokuelekeza ndio utafanyiwa hivyo na unaweza ukapata ujauzito. Kama unahitaji, kama una mwanao basi anataka ujauzito basi mwelekeze. Una mwanao anaumwa machango mpe we mwenyewe na mambo mengine. Kama mtaalamu inshallah alam, kama nilivyokuelekeza hapa nyuma. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka kwa kuweza kwenda kufunuliwa mambo yale ya ndani kabisa. Kama unahitaji kwa serious, unataka elimu ya tiba, basi kasome vitabu vyangu. Mbagala za Kiemu pale Dar es Salaam unaweza ukavipata. 150,000 tu unapata vitabu 8 vizito. Sawa sawa. Kitabu kimoja 30,000 naongeaga sana. Lakini kwa wale ambao wa Kenya inshallah tufike pale Mombasa, na namba ya simu ukihitaji unaweza ukaipata. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza kupata vitabu vyangu vyote insha Allah Taala. Lakini niwaambieni ndugu zangu, tujitahidi kusoma, kunisikiliza kwa umakini kabisa. Kuna kitu kikubwa sana utakipata. Sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.